Was actually a ghost.
VAT from Yeah, yeah, I mean,
Allow me to take, allow me,
Definitely zero rated, yeah.
yeah.
Daniel, allow me to take this update from Naivasha, which was a ghost town yesterday. Willie Dennis Njiru is on standby to bring us up to speed with the current status of Naivasha. Good morning, Willie Dennis. How is Naivasha looking today?
Good morning, Freddie. It is indeed a good discussion there with our very own Bwana Mbae there. The discussions I was listening to on what is happening on that end, and just to update you on what is happening on this end, it is actually normalcy back to normal from what was yesterday. Actually, if you can recall, Freddie and our viewers, this was a ghost town, as you have alluded that fact. And as a juxtaposition, the situation yesterday was just bare with only smoke oozing from that building there, which was adversely affected. The Swahili man says, "Mwenye kovu sidhani kapoa." They're still reeling from the after effects of the demonstrations. And most of these people we have talked to here who are the matatu operators, they have said that wametucheza. We will be hearing from what they have said, but if our camera person could just have a picture around to just showcase on what is up happening right now. Everything is back to normal on streets that largely we will say had no one to transact on any business. Ndugu, nieleze jina lako, wewe ni mhudumu wa matatu. Hali iko vipi sasa? Malalamishi yenu yameweza kuzingatiwa? Anza kwa jina.
Mimi naitwa Evans na mimi ni mfanyakazi wa matatu katika idara ya huku upande wa Naivasha, lakini kitu tumeona ni watu walitucheza au viongozi walitucheza. Ilionekana kila mtu alikuwa na tuseme tunaita kimbelembele, kila mtu anataka kuongea kwa televisheni kulingana na kenye walikuwa wamepatiwa kwa mfuko, lakini sisi wenyewe hakuna kitu tumesaidika nyuma yake. Sikuona haja ya mgomo. Juu hata kama ilikuwa mgomo, haitukuona haja ya mgomo sisi.
Sasa ilikuwa kushinikiza serikali iweze kupunguza bei ya mafuta iweze kurudi chini kwa kile kiwango ambacho mlikuwa mnataka, ili athari hizo za bei ya juu zisiweze kufikia mwananchi. Sijui mambo haya yataangaliwa vipi? Wamesema wapewe kipindi cha wiki moja.
Hakuna, sisi tunaona tu ni kawaida na ni maongo. Juu hiyo kipindi cha wiki moja tunaona tu ni kama kudanganywa tu, ni kawaida tu. Kama unajua walipatiwa kitu kwa mfuko wakatia kwa mfuko, hata hiyo wiki moja ikikuja utaona tu ni kawaida. Hiyo kitu ni ya kupuuzilia na kutupa muda. Yeah.
So mwisho wa kwisha,
Sijakula?
mwisho wa kwisha, hatimaye itakuwa vipi?
Hatimaye ni bei, tunaona tu bei ita remain the same same na serikali tu hakuna kitu ita change. Yeah.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa wengine. Freddy, I want to storm on these guys. They are matatu drivers and they don't know if I want to speak to them. Morning, niaje bro? Uko live kwa TV47. Nieleze tu. Baada ya mgomo. He doesn't want to say anything. Ndugu, sasa maandamano yamekwisha.
Ah, bana.
Tuseme nini?
Eh?
Tuseme nini? Eh?
Sisi tunasema tu, sisi tunataka peace, hatutaki mambo mengi. Turudi kazi, tutafutie watoto chakula, na pia serikali pia naye ituangalie mambo yetu. Sisi tutataka amani, hii nchi ni yetu, hatutaki mambo mengi.
Sasa maandamano ilikuwa bei irudi chini, alafu ikakuwaje?
Sasa mimi nikiangalia, mimi naona kama watu wa machairman wa matatu ni kama wamehongwa, sababu ile matarajio tulikuwa naye hatukuipata. So hapo kidogo wametuweka chini kidogo, wametuangusha.
Watu wameumia sana biashara.
Watu wameumishwa, biashara imeumia, watu wamekufa. So sisi tulikuwa tunataka hiyo mgomo uendelee, hiyo pia nayo serikali isikie ile uchungu, yani ile uzito. Kama ni economy kidogo irudi chini, ndio pia nao wafikie mwananchi wa kawaida. So tunaona serikali haifikii mwananchi wa kawaida. So sisi sababu tuvumilie, kwa sababu sisi ni Wakenya.
So watu wanaenda Nairobi. Sawa, asante, asante, asante.
Sisi tumeendelea na kazi yetu na pia tunashukuru Mungu.
Asante. Nashukuru sana kwa wakati wako. There you go, Freddy. He would want to speak, but I'm being told by our producer Mary Washuka, rudisha majembe studioni, and that is what ultimately I have to do. I take it narudisha majembe kwako mwenzangu Freddy. You continue the discussions in our other side of the broadcasting house, Nairobi.
Asante.